Tunaelekea tarehe 17 Machi, siku ya kumbukizi ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano nchini Tanzania. Tarehe 17 Machi 2021 ndio siku ambayo alitutoka duniani jemedari huyu wa taifa la Tanzania. Sasa tarehe 17 Machi kila mwaka taifa la Tanzania na mataifa mengine huwa yanaingia katika kukumbuka na kumwenzi hayati huyo Magufuli. Sasa kuelekea katika siku hiyo ambayo itakuwa ni Jumapili katika mwaka huu wa 2024, mambo mbalimbali na shughuli mbalimbali zinaendelea ikiwa ni sehemu ya kumwenzi, na mambo kadhaa huwa yanafanyika siku yenyewe na wengine kuzuru katika kaburi lake, lakini pia kuandaa mikutano ama kuandaa ibada mbalimbali kwa ajili ya kumwenzi hayati Magufuli. Sasa kuelekea huko kutokea Mwanza, askofu mkuu wa Mwanza yeye ameandaa misa adhimisho la misa takatifu ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika barua yake ambayo ameelekeza kwa waheshimiwa mapadri, watawa na waamini walei Jimbo Kuu la Mwanza, ikiwa inatoka Sinodi Mwanza, ikihusu mwaliko wa kusali pamoja katika adhimisho la misa takatifu ya kumwombea hayati John Pombe Magufuli. Katika barua hiyo ameeleza kuwa anapenda kuwaalika ili wafike na kusali pamoja nao katika adhimisho la misa takatifu ya kumwombea hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika barua hiyo amesema kuwa tumekuwa tukiungana daima katika sala kama familia ya Mungu Jimbo Kuu la Mwanza, kusali, kumkumbuka na kumwombea kwa Mungu huyu ndugu yetu aliyekuwa kiongozi wetu. Kwa mwaka huu tutaendelea pia kutumia fursa hii kuwaombea viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho hayo yatafanyika siku ya Jumamosi tarehe 23 Machi 2024 katika eneo la Hija, yani madhabahu ya Mama Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na akawakaribisha wote wakaribie, akiwatakia furaha katika utume wao na Mungu awabariki daima. Na akasaini barua hiyo wenu katika Kristo Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Mwanza. Ikiwa ni siku hizo kwa ajili ya kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli. Kuna wengine ambao watafanya shughuli zao tarehe hiyo hiyo ya tarehe 17 Machi, lakini wengine watafanya siku za mbele kama ambavyo wanafanya hapa askofu mkuu wa Mwanza, ambao watafanya misa hiyo siku ya tarehe 23 mwezi huu wa tatu. Ndivyo ilivyo, na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Shazi.